Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunakutana katika channel yako hii bora ili kupeana ilmu na maarifa na ujuzi katika maalumati yaliyo ndani ya Qur'an, ili pia nawe uwe ni mtu ambaye unaweza kuitumia Qur'an katika shadaid na mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika siku ya leo katika darsa ambayo tutakwenda kuelekezana katika siri ya namba 3, kwa maana miftah, ufunguo wa namba 3 ambao bila shaka utakaotupeleka kuingia katika hazina namba 13, na hii inapatikana ndani ya sura ya 3 katika aya ya 26 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyoyapata kutoka kwa mashekh zetu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika Qur'ani kuna maalumati nyingi sana ambazo zinahitaji watu watulize akili zao, na ndio maana ukimsoma Ibnul Qayyim yeye akasema miongoni mwa majambo maalum na taaluma ya Qur'ani haiwezi kupatikana kwa kila mtu illa liman razaqahu Allahu fahman fi kitabihi, isipokuwa ni kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia ufahamu uliokuwa mzuri katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Kwa hiyo hili ni jambo special Mwenyezi Mungu anawapa watu special, watu maalum. Kwa hiyo ni vizuri sana tukae na karatasi zetu na daftari zetu tuandike pointi za msingi, na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, yaqulu Allahu Ta'ala fi muhkami tanzilihi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Quran, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Hii ndiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia imebeba hazina nzito kwa wewe ambaye una madeni ambayo yaliyokushinda kulipa. Mathalan, kuna baadhi ya watu wamekuwa na kampuni lakini baadaye wakafilisika. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wafanyabiashara wakubwa lakini baadaye wakafilisika. Kuna baadhi ya watu wamekuwa katika idara mbalimbali, baadaye mambo yao yakafeli, wakajikuta ni watu ambao wamebakia kuwa na madeni makubwa na wanataraji na kutamani kuweza kulipa madeni yanayowasumbua, lakini bahati mbaya hawana uwezo Ila vyanzo vile vya wao kufikia katika kutatua shadaidi zao wanavyo vyanzo hivyo. Hapa sasa nataka nitoe ilmu na maalumat biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia katika aya hii ya 26 katika sura ya 3 yenye siri namba 3 ambayo ni miftah, ni ufunguo ambao unakwenda kuingia katika hazina namba 13. Alafu kisha baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakujaalia kupata pato ambalo unaweza ukalipa madeni yanayokusumbua kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema faqad ruya au faqad rawa at-Tabarani an Ibn Abbas an an-Nabi sallallahu alayhi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa al-Imamu Tabarani kutoka kwa Ibn Abbas, sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye amesema qal, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ismullahi al-a'zamu alladhi idha du'iya bihi ajaba fi hadhihi al-ayati min Ali Imran. Anasema jina la Allah tukufu, jina ambalo atapomba mtu yoyote akaomba jambo lolote katika mazingira yoyote, fi hadhihi al-aya, inapatikana katika aya hii min Ali Imran, katika sura ya 3 au sura ya Ali Imran ndipo inapopatikana aya hii ambayo ismullahi al-a'zam, jina la Allah tukufu linapatikana ndani ya aya hiyo ambayo ni aya ya 26 katika sura ya 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, je, tunawezaje kuifahamu siri nzito aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, na vipi mimi na wewe tunakwenda kuitumia siri hiyo ili Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango ya mafanikio ili tuweze kulipa madeni mazito mazito, madeni makubwa makubwa, madeni yaliyotukalia pabaya, ili Allah atupe njia za kuweza kulipa madeni hayo. Ni kwa utaratibu ambao tunakwenda kufahamishana na kujuzana na kuilmishana, na Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la kheri, na hasa kama ukipata fursa ya kuutumia huu mwezi wa Ramadhan katika kuyafanya majambo yako, subhanallah, naamini watu wengi sana kwa taratibu ambao tunakwenda kuelekezana watakwenda kufanikiwa hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa sasa nataka kila mmoja akae vizuri kabisa akiwa na kalamu yake na daftari yake, ili twende tukanukuu pointi muhimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tunasema hadhihi hiya al-ayatu al-wahidatu fi al-Quran allati takarrara fiha lafdhu al-mulk thalatha marrat. Tunasema hii ndiyo aya pekee miongoni mwa aya zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ambayo aya hii limejirejea ndani ya aya hii neno linalosomeka na kutamkwa kama al-mulk thalatha marrat. Ndiyo aya pekee neno al-mulki limejirejea mara tatu ndani ya Qur'ani nzima. Hapa sasa naomba sasa twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe na sikio zito kidogo, ndipo unaweza ukayaelewa haya. Mmoja anasema likulli kalimatin udhunun wa kalimati laisa liudhnik fala tattahimuni bilghumud. Mmoja anasema kila sikio, yani linalo, yani kila neno linalo sikio lake. Na wakati fulani maneno yangu inawezekana yakawa ni mazito na yenye ujazo mkubwa mno, kwa hiyo ukashindwa kuyaelewa kwa sababu wepesi wa sikio lako na uzito wa maneno yangu inawezekana ikachangia wewe kutoelewa katika mazingira kama haya. Sasa fala tattahimuni bilghumud, basi usinituhumu mimi kwa kutoelewa wewe, kwa sababu inawezekana maneno yangu yakawa mazito na sikio lako likawa jepesi. Kwa hiyo tulia vizuri ili sikio lipate ujazo wa kutosha, ili majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema lafdhu almulk Neno linalotambulika au linalosomeka kama almulk fi lmaudii alawwal, katika sehemu ya mwanzo kabisa. Fi hadhihi alayati huwa kalimatu raqmi, katika aya neno la mwanzo kabisa katika aya hii linalosomeka kama almulki katika aya hii ni neno namba 6591. Yani neno la kwanza linalosomeka almulki katika aya hii, kwa maana aya ya 26 katika sura ya tatu, neno hili ni neno la 6591 min bidayati lmushafi, ukihesabu maneno kuanzia mwanzoni mwa mushafi, kwa maana mwanzoni mwa sura ya kwanza mpaka unafika sura ya tatu. Katika neno hili almulki katika aya ya 26 katika sura ya tatu utakuta maneno yatakuja hisabu yake 6591 biidhnillah. Andika hizi hisabu ili tuende sambamba, ukaone ni namna gani basi unaweza kuingia katika hazina ili uweze kulipa madeni yanayokukabili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hadha aladadu alajib, idadi hii inashangaza mno katika kuona siri nzito iliyo katika namba 13 ambayo tunaita ndio namba ya hazina iliyojazana katika aya hii, ambapo mimi na wewe tukijua siri yake tunaweza kuingia katika hazina hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mali ya kuweza kulipa madeni ambayo yametukabili kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba hii 6591 yusawi ni sawa useme 13 mara 13 mara 13 mara 3. Yani hii 6591 ni sawasawa useme 13 mara 13 mara 13 mara 3, unapata hisabu 6591. Kwa nini hizi 13 zikawa zinafungamana mara tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Tunasema taamal kaifa jaa aladad 13 madruban fi nafsihi ay thalatha marat. Lakini tazama kwa umakini sana, tena kwa jicho linaloona na maarifa yaliyokuwa makubwa, ni vipi imekuja idadi namba 13? Tunasema hadhihi alayatu hiya alwahidatu allati takarrara fiha lafdhu almulki thalatha marat. Ni kwa sababu aya hii ndiyo aya pekee miongoni mwa aya zote zilizo ndani ya Qur'an, aya ambayo limejirejea ndani ya aya hiyo neno linalosomeka kama almulki thalatha marat, limejirejea mara tatu. Ndiyo maana ikawa 13 mara 13 mara 13 mara tatu katika mazingira kama hayo. Hapa sasa naona wale ambao masikio yao ni mazito katika uelewa sasa wanakaa vizuri, kwa sababu wanaona sasa hazina inakwenda kufunguka biidhnillah, madeni yanakwenda kulipwa, dhima zinakwenda kuwaondoka watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hasa ukijipinda katika mwezi huu wa Ramadhani yakafanyika haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo makubwa yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema wa suratu Ali Imran, lakini hii suratu Ali Imran allati waradat fiha hadhihi alaya, ambayo ndani yake imepatikana aya hii, tartibuha fil mushafi raqmi thalath. Ukitazama utaratibu wake au mpangilio wake katika Qur'ani au katika mushafi, utakuta ya kwamba suratu Ali Imrani nayo ni sura namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hiyo tunakwambia utazame, wataamal kaifa jaa raqmul aya. Je, vipi imekuja namba ya aya hii ambayo qulillahumma malikal mulk? Tazama ipo katika namba gani? Bila shaka utatambua ya kwamba ni aya namba 26. Kwa nini imekuwa ni aya namba 26? Wa hadha aladad yusawi, idadi hii ni sawa useme 13 jumlisha 13, hisabu inakuja 26. Hapa sasa kuna jambo la msingi sana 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 kwako ndugu yangu, ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia namba tatu ambayo ndiyo miftah, ufunguo utakaofungua na kuingia katika namba 13 ambayo ndiyo hazina yenyewe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika aya hii. Vipi mimi na wewe tunaweza kuitumia na natija ikaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema wa majmuu arqami ayati surati Ali Imran, na ukikusanya zile namba zote zinazopatikana katika suratu Ali Imran min bidayatiha hatta hadhihi alaya, kwa kuanzia mwanzoni mwa suratu Ali Imran mpaka ukafikia katika aya ya 26, ukihesabu zile namba, kwa maana aya namba 1 andika 1, aya namba 2 andika 2, aya namba 3 andika 3, aya namba 4 andika 4, aya namba 5 andika 5, mpaka unafika 26. Alafu zijumlishe zile hisabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utaona hisabu inakuja 351. Nini maana ya 351? Maana yake ni sawa useme 13 mara 3 mara 3 mara 3. 13 mara 3 mara 3 mara 3, hesabu inakuja 351. Sasa hesabu hizi zinapokuja katika mfumo wa namna hii, taamalu hadhihi alaya, twende sambamba sasa tukaone ule ufunguo rasmi sasa wa kuweza kuingia katika hazina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika aya ya 26 katika surat Al-Imran allati tabda'u bilafdhi al-mulk. Twende sasa moja kwa moja, aya hii inatuambia mkitaka hazina ifunguke, nendeni katika aya ambayo aya hiyo imeanza kwa neno la al-mulku. Nenda hapo baada ya kuwa qulillahumma malikal mulki. Aya hii inatupa ishara, inatuambia twende katika aya ambayo imeanza na neno linalosomeka na kutambulika kama al-mulku. Aya hiyo ni aya gani? Bila shaka tukiitazama tutakuta ni aya ya 26 katika surati Al-Furqan. Aya ya 26 katika Suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-mulku yawma idhinil haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al-kafirina asira. Hii ni aya ya 26 katika surati Al-Furqan. Al-aya tabda'u bilafdhi al-mulk wa raqmuha 26. Aya inaanza na neno al-mulku na namba ya aya hiyo utakuta namba yake ni 26. Wayusawi, maana yake ni sawa na useme 13 jumlisha 13 kama tulivyoona aya ya mulki kule katika suratu Ali Imran. Nini maana sasa ya aya hii kutupeleka katika aya hiyo? Maana yake ni kwamba katika aya hii ndipo mahala hazina zilipolala na ndipo mahala hazina za watu kupata kipato cha kunusurika kulipa madeni yao ambayo yamewakabili kwa muda mrefu inapatikana katika aya hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa panahitaji akili kidogo, panahitaji umakini sana, panahitaji utulivu wa akili na moyo na nafsi, ndipo ambapo utakuja kubaini majambo makubwa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama kwa umakini mkubwa. Hadhihi al-ayatu nafsuha, aya hii ambayo ni aya ya 26 katika Suratul Furqan, hiya al-ayatu raqmi, utakuta kwamba ni aya namba 52 min nihayati surati al-Furqan. Kama utahesabu aya kuanzia mwishoni mwa Suratul Furqan mpaka unafika katika aya hii ya 26 katika Suratul Furqan, utaikuta ni aya namba 52. Wa hadha al-adad, na idadi hii 52 maana yake ni nini? Ni sawa na useme 13 mara 4, 13 mara 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa mwenye akili timamu anaanza kukaa vizuri na kuona hazina inavyofunguka sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Tunasema taamalu awwala ayat yuraddu fiha lafdhul mulki fil mushaf.
Angalia aya ya mwanzo ambayo ndani yake limepokelewa neno la mulki katika utaratibu wa Qur'an au mushafi. Yani aya ya mwanzo iliyotaja neno mulki katika Qur'ani ni aya gani? Bila shaka utaikuta ni aya ya 247 katika Suratul Baqara. Aya hiyo inasomeka: waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malikan qalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Aya ya 247. Alajibu anna lafdha almulk, kinachoshangaza zaidi ya kwamba neno mulki fi hadhihi alaya, katika aya hii, kwa maana aya ya 247 yati baada, imekuja baada ya maneno 4950. Limekuja neno baada ya maneno 4950, kalima min bidayati almushafi. Ukihesabu maneno kuanzia mwanzoni mwa mushafi utakuta neno almulki limekuja baada ya maneno 4950, bimaana anna alkalimata sabiqata lillafdhi almulki, kwa maana ya kwamba neno lilolitangulia neno linalosomeka kama almulki, wa hiya kalimatu lahu, nalo ni neno linalosomeka kama lahu. Twende vizuri uone neno hili. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malikan qalu anna yakunu lahul mulku. Anna yakunu lahul mulku. Weka mstari katika neno linalosomeka lahu, alafu mbele ndio utapata neno linalosomeka almulku. Lengo la msingi la kuyasema haya, nataka nende nikakuonyesha ufunguo wa namna unavyoweza kufungua na namna ya kupata hazina iliyokuwa kubwa katika aya hizi, ili tuweze kulipa madeni yaliyotukabili kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hiyo neno almulki kwa mara ya mwanzo kabisa katika Qur'ani tukufu limetajwa katika Suratul Baqara aya ya 249, na imekuja baada ya maneno 4950, na hii imekuja baada ya neno linalosomeka kama lahu. Alajibu anna hadha aladad, kinachoshangaza ya kwamba idadi ya 4950 maana yake ni sawasawa useme 165 mara 30, 165 mara 30. Nini maana ya 165? 165 huwa adadu hurufi al-ayati nafsiha, ndiyo idadi ya harufi ya aya zote, yani harufi zinazopatikana katika aya ya 249, yani 165 ndio idadi ya harufi zinazopatikana katika aya ya 247 katika Suratul Baqara. Lakini kadhalika 30 maana yake ni nini? Tunasema huwa adadu ayati suratil mulk, ni idadi ya aya ya sura inayotambulika kama Suratul Mulki. Yani hapa mambo yanavyokwenda yanakaa mahala pake, bila shaka mwenyewe unaona, na bila shaka unakaa vizuri sasa kuona namna gani unaweza ukalipa madeni yako biidhnillah. Allah akakupa asbabi za kuweza kulipa madeni yako kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika awalu ahrufi lahu, awe mwanzoni mwa harufi za neno linalosomeka lahu, wa huwa harfu lami, nayo ni harfu inayotambulika kama lam. Takarrara fi hadhihi alaya, imejirejea katika aya hii 30 mara, mara 30. Taamalu hadha an-nadhmu ar-raqmi al-qur'ani al-ajib. Bila shaka twende sambamba tukaone mpangilio bora wa kinamba na mahisabu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka, wenye maajabu na wenye kutoa dira na picha sahihi ya vipi mtu anaweza kufanya na kuingia katika hazina yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye kupata kile ambacho anachokikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka Twende sambamba katika darsa yetu inayofuatia biidhnillah, ili tuone sasa ni vipi tunaweza kuingia katika hazina hii. Wewe ambaye unasumbuliwa sana na madeni, unadaiwa kila kona, unadaiwa kila idara, kila kampuni inakudai wewe, kila serikali inakutazama wewe na inakudai wewe, lakini una nia ya kutaka kulipa, lakini uwezo hauna. Basi namna ya kuzitumia aya hizi, Allah atakupa kipato ili uweze kulipa madeni yanayokukabili, nawe uishi kwa amani na salama katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, upate fursa ya kuweza kufanya haya majambo wewe mwenyewe biidhnillah, na lau kama utashindwa na ukasema nataka shekhe anifanyie, hakuna shaka, lakini kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu katika majambo yako, lazima utagharamia thamani katika kumwachisha mtu shughuli yake ili kuifanya jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wakati huu wa mwezi wa Ramadhani ndio mujarabu sana wa kulifanya jambo hili. Nakumbuka mnamo Ramadhani kadhaa zilizopita tuliwahi kulifanya jambo hili adhim. Alikuwepo ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na madeni makubwa, anadaiwa. Alikuwa na kampuni yake, lakini kampuni ile ikapatwa na dharba za hapa na pale, akafilisika, akabaki kuwa na madeni makubwa, mpaka ikafikia wakati baadhi ya majumba yake yakawa yanauzwa, yananadiwa, hali ikawa mbaya kwa kweli, ilikuwa ni hali inatisha. Lakini alipokuja akatuhadithi, tukamwambia kuna gharama ambazo zitahitajika wewe ugharamie. Akasema kwa kweli, kwa hali ilipofikia sina namna, lazima nifanye utaratibu wa kugharamia hiyo gharama. Alhamdulillah, ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani kama huu, akagharamia zile gharama tulizomueleza, na baada ya hapo tulipofanya jambo lake, subhana almaliki alquddus, Allah alionyesha miujiza kupitia katika aya hizi ambazo bila shaka nawe kama zikifanyika, Allah atalipa madeni yako kwa hurma na utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia miujiza ndugu yetu huyu. Baada ya kufanya utaratibu huu, zilipita siku 7 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ilikuja mipango iliyompelekea huyu bwana kampuni yake ikasimama vizuri na madeni akalipa na kadhalika, akawa huru na alhamdulillahi rabbil alamin, na majambo yakaenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naye pamoja ya kwamba aligharamia, lakini baada ya kuwa tayari mafanikio aliyaona, alhamdulillah, hakututupa, tunakwenda naye vizuri. Na katika ile orodha ya wale watu ambao wako mstari wa mbele sana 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 kuhakikisha tunawafariji wale wenye hali duni na hali ngumu katika mwezi wa Ramadhani katika kuwafutarisha, naye ni mmoja miongoni mwa watu walio katika daftari letu, kwa sababu anajitolea sana kuhakikisha wale watu wenye hali duni, hali ngumu, hali mbaya tunawasimamia biidhnillah. Nawe una fursa ya kulifanya hilo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atapokuwezesha. Kumbuka ni huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi bora zaidi katika kuyafanya majambo yetu ya dua, kuombeana, kupita katika mipito iliyo sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia episode namba 2, kisha tutakwenda katika kuelekezana biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.